Kabla wafalme wa Israeli hawajatokea, kabla ya sheria ya Musa kutolewa, kabla hata taifa la Israeli halijazaliwa, paliwahi kuwapo na mtu mmoja aliyeitwa Abramu, ambaye baadaye Mungu alimbadilisha jina akamwita Ibrahimu. Yeye hakuzaliwa akiwa nabii, hakuwa na familia ya makuhani wala waabudu Mungu wa kweli Yahwe. Kisa chake yeye kinaanza katika nchi iliyojawa na ibada za masanamu. Lakini katika hayo yote, Mungu alimchagua kuanzisha jambo jipya, taifa ambalo lingebariki ulimwengu wote. Ibrahimu alizaliwa takriban miaka 2000 kabla ya wakati wa Kristo katika mji wa Uru ya Wakaldayo, kwa leo inayofahamika kama nchi ya Iraki. Baba yake aliitwa Tera na familia yao waliabudu miungu wengine. Imeandikwa katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na unasema ya kwamba basi Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, na wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kwa hivyo Ibrahimu hakukulia kutoka katika nyumba ya Mungu, lakini licha ya hayo yote Mungu alimwona kutoka moyoni mwake. Na muda si mrefu Mungu alimwita aache kila kitu alichokizoea, nchi yake, jamaa zake na nyumba ya baba yake, ili aende katika nchi asiyoijua. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12, Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Nitalitukuza jina lako nawe utakuwa baraka. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo ndipo agano la Mungu na mwanadamu mmoja lilipoanza, agano ambalo lingeathiri historia ya binadamu milele kutoka vizazi mpaka vizazi. Safari yake ilianza akiwa na umri wa miaka 75. Abraham alitii, akamchukua mkewe Sarai na mpaka mpwa wake Loti, wakaondoka bila kujua watakwenda wapi. Utii wake ulimfanya kuwa msafiri wa imani, akitembea kwa sauti ya Mungu ambaye hakuonekana kwa macho, akipita katika nchi ya Kanaani, na Mungu akamwahidi kuwa hiyo itakuwa nchi yake, japokuwa watu wengine walikuwa wakiishi humo, lakini Ibrahimu aliamini. Kila alipopita alijenga madhabahu. Hazikuwa tu mawe, bali zilikuwa ni matangazo kwamba hii nchi ni nchi ya Mungu aliyeniita. Mungu aliahidi kumpa mwana, ingawa Sarai alikuwa tasa na amezeeka, lakini miaka ilipopita wala hawakuwa na mtoto, mashaka yaliwaanza na yakaanza kuwakumba haswa. Wakajaribu kumsaidia Mungu, kwani waliona kama Mungu anachelewa. Na hao wakapata mtoto kupitia mjakazi wa Sarai aliyefahamika kama Hagari. Ndipo akazaliwa Ishmaeli. Lakini hiyo haikuwa ahadi ya Mungu. Na akiwa na umri wa miaka 99, Mungu alimtembelea tena, akambadilisha jina kutoka Abram hadi Ibrahimu, maana yake baba wa wengi, na akamwambia kwamba Sarai sasa aitwe Sara, naye atamzalia mwana. Ijapokuwa Sara alicheka, lakini Mungu akasema, imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 14, je, kuna jambo gumu la kumshinda Bwana? Na kama vile Mungu alivyoahidi, Sarai akajifungua mwana aliyeitwa Isaka, mtoto wa ahadi. Hili lilikuwa jambo la kiungu kabisa, lakini ndipo jaribu kubwa likafuata. Katika hadithi ya Ibrahimu, kipimo cha imani na uzito wake kilitokea pale Mungu alipomuuliza kutaka yeye amtoe sadaka mtoto wake wa kipekee na kipenzi. Hadithi ya Ibrahimu haielezei tu safari ya imani, bali pia inabeba siri za mpango wa Mungu na wokovu uliofichwa ndani ya maisha ya mtu mmoja. Nataka tu nikujuze kwamba unatakiwa kufahamu kuwa agano kati ya Ibrahimu na Mungu ni agano la upande mmoja. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15, Mungu alimwahidi Ibrahimu kuwa uzao wake utamiliki nchi. Ibrahimu aliuliza, nitajuaje? Mungu akamwambia atayarishe wanyama wa agano, sadaka iliyokatwa vipande viwili. Kwa kawaida enzi za wakati huo ilikuwa kwamba watu wawili walipoingia katika agano kwa kutembea katikati ya viungo hivyo vya sadaka, wakionyesha kwamba ikiwa kama mmoja kati yetu atavunja agano hili, basi apaswe kukatwa vivyo hivyo kama vipande vilivyofanyika. Lakini kitu cha ajabu kilitokea pale ambapo Mungu alipomwambia Ibrahimu afanye kutengeneza vipande vile vya sadaka. Ibrahimu alilazwa usingizi mzito, giza nene likamfunika. Na ndipo Mungu peke yake alikatiza katikati ya sadaka zile kwa mfano wa mwali wa moto na tanuru ya moshi. Soma vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 17. Mpendwa, hii ni ishara kuu ya neema. Ibrahimu hakutembea ndani ya agano. Mungu alijifunga peke yake. Yeye ndiye aliyekuwa na jukumu la kulitimiza hilo agano, hata kama mwanadamu angalishindwa. Ukweli ni kwamba miaka mingi baadaye mwanadamu alilivunja lile agano, lakini Mungu hakuachana nao. Kwa kuwa alikuwa ameapa peke yake, ilibidi alipe gharama ya kuvunjwa kwa agano hilo. Na ndipo Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwanakondoo asiye na doa, akaja duniani, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikuwa sadaka ya Mungu kwa niaba yetu ili kutimiza agano ambalo Mungu mwenyewe aliliahidi. Kitu kingine ambacho wengi hawakifahamu katika hadithi ya maisha ya Ibrahimu ni lile lilitokea katika mlima Moria. Kule juu ya mlima Moria, Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe mwana wake, mwana wa pekee Isaka, kuwa sadaka. Kwa macho ya kawaida ilionekana kama ni jaribu tu, lakini kwa macho ya kiroho hili lilikuwa ni ufunuo wa mambo atakayokuja kutokea. Soma vizuri katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 56, maneno yake Yesu yanasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kuiona siku yangu, aliiona na kufurahi. Yesu alimaanisha kwamba Ibrahimu aliona kivuli cha Yesu kupitia tukio la mlima Moria. Isaka hakuuliwa, lakini Mungu alitoa kondoo alinaswa kwenye kichaka cha miba. Miaka mingi baadaye, Yesu mwanakondoo wa Mungu alivaa taji la miba akaenda kusulubiwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sadaka ya Moria ikiwa kinabii, na Yesu ndiye aliyeikamilisha kile Ibrahimu alichoonyeshwa kwa maono katika mlima Moria. Kuna nadharia ya kihistoria na ya kithiolojia maarufu sana inayosema kuwa mlima Moria, mahali ambapo Ibrahimu alimpeleka Isaka ili atolewe sadaka, ndiyo eneo lile lile ama kwa karibu sana na mlima Golgota ambako Yesu alisulubiwa. Ulinganifu wa kusisimua unasema kwamba tukio la Ibrahimu na tukio la Yesu yanafanana kwa sababu mwana wa ahadi aliyebebwa na baba yake juu ya mlima wa sadaka, Yesu mwana wa Mungu anabeba msalaba wake juu ya Golgota. Upande wa pili ni kwamba Isaka anatakiwa kuwa sadaka, lakini Yesu anakuwa sadaka halisi. Kondoo ananaswa kwenye kichaka cha miba, Yesu alivaa taji la miba. Mungu anasema usimdhuru mtoto. Mungu hajamwokoa Yesu kwa Kwa sababu alipaswa kufa kwa ajili yetu. Ibrahimu na Isaka wanashuka kutoka mlima wakiwa hai. Yesu anakufa ili sisi tuweze kushuka kutoka mlima tukiwa hai. Kila kitu katika simulizi ya Ibrahimu ni kivuli cha kile Mungu angefanya kupitia Kristo. Kwa hiyo tukitizama maisha ya Ibrahimu, hatuoni tu unabii wa mtu wa imani, bali tunauona mpango wa milele wa Mungu uliofunuliwa hatua kwa hatua kuelekea kwenye kilele cha mlima Golgota. Lengo la Ibrahimu halikuwa tu kumwamini Mungu. Mungu alimwambia, katika uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18. Uzao huo ni Yesu Kristo. Wagalatia 3:16. Ibrahimu hakuwa tu nabii, alikuwa msingi wa mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Mungu hakumchagua kwa sababu alikuwa mkamilifu. Alisema uongo kuhusu mke wake, alidharau, alijaribu kufanya mambo kwa njia zake, lakini alikuwa na kitu kimoja tu, imani. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu, nayo ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mwanzo 15 mstari ule wa 6. Lakini pia Mungu anasema, nimemchagua ili awaelekeze watoto wake na watu wa nyumbani kwake wayashike njia za Bwana. Mwanzo 18 mstari ule wa 19. Maisha ya Ibrahimu yanatufundisha kwamba Mungu anaweza kutumia mtu wa kawaida kufanya mambo ya ajabu ikiwa ataenenda kwa imani. Jambo jingine ambalo wengi huwa tunajiuliza ni kwa nini Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Ukweli ni kwamba si kwa sababu alielewa kila kitu, wala si kwa sababu alikuwa mkamilifu, ni kwa sababu aliamini hata bila kujua atakwenda wapi. Mungu alimwambia ondoka, bila ramani, bila maelezo, bila hakikisho, na Ibrahimu aliinuka akaondoka. Ndivyo ilivyo safari ya kweli ya imani. Katika maisha yetu ya kila siku, Mungu huwa anatuvuta kutoka kwenye vitu tulivyovizoea: kazi, mahusiano, tabia, faraja, mipango yetu binafsi. Lakini wengi wetu tumekuwa tumefungwa na mazingira yetu kiasi kwamba hatuwezi kumwamini Mungu atatufikisha salama. Mara nyingi zaidi huwa tunajiuliza maswali mengi kuliko tunavyoamini. Nitapona kweli? Nitafika kweli? Hii kazi itanitoa kweli? Mbona sielewi? Imani zetu zimekuwa na masharti. Mpaka nipate kazi ndipo nitaamini. Mpaka nipone ndipo nitasema Mungu yu hai. Mpaka niunganishwe na watu wa maana ndipo nione njia. Lakini tumesahau njia za Mungu si njia zetu, na mawazo yake si kama yetu. Biblia inatuonyesha mfano wa Yosefu. Mungu alimwonyesha ndoto ya ukuu, lakini hakumwambia kwamba angepita kutupwa shimoni, kuuzwa kama mtumwa, kufungwa gerezani kwa uongo, hadi kufika kiti cha enzi. Hakupewa taarifa kamili. Alichokifanya, aliamini. Aliamini bila kujua lini, bila kujua nani na kwa nini, na bila kujua msaada wowote wa kibinadamu utatoka wapi. Ndugu yangu, mimi sijui kakuita kwenye nini, sijui ndoto gani ulionayo, sijui safari ipi ngumu umeanza au unajaribu kuanza, lakini najua hili: umeumbwa wa tofauti. Katika watu zaidi ya bilioni 8 hakuna aliye kama wewe. Alama zako za vidole ni za kipekee. Hiyo inamaanisha hata njia zako ni za kipekee pia, na kile alichokiweka ndani yako ni cha kipekee. Inawezekana unapitia magonjwa au umefungwa na hali fulani kama gereza, au unapambana na kutokueleweka, kukataliwa na kutengwa, lakini imani yako ndiyo daraja la kuvuka. Imani isiyo na hisia, imani isiyo kiburi, kila kitu kikae sawa. Imani ni hatua ya moyo kuamini kuwa Mungu atavusha hata kama huoni daraja. Na hivyo ndiyo sababu Ibrahimu alipewa jina la heshima kubwa sana, akiitwa baba wa imani, kwa sababu aliishi kwa kuamini njia zaidi kuliko kuuliza.
Na wewe pia unaweza kuwa mtoto wa agano kama ukiamua kuamini zaidi kuliko kuogopa.